Panaitwa Tabata kwa Walabata.
Kule ndo kwa Walabata wenyewe sasa.
Naam. Basi hongereni sana kwa jitihada hizo hizo, ameweza kutoa ajira. Unajua tunasema jiajiri ili uweze kuajiri wengine.
Yeah.
Kwa hiyo ameweza kujiajiri pale, ana vijana kama 50.
Wengi.
Kuna watu wanakula, wanalisha familia, wanalipa kodi pale.
Wengi. Wanasomesha wengi.
Kwa hiyo kupitia mkono wako unakuwa kama ni chemchemu ambayo inatoa maji wengine wanywe.
Wanywe. Ni kweli.
Ndio hivyo, akiwemo Flora Lauwo hapa,
Ni kweli.
Mhm.
mama wanitetee. Huyu naye ni jambo lingine.
Abe.
Tukiongelea kisima sasa, wewe nafikiri ni sijui ni nini.
Mno. Sasa huyu ni zile waterfalls.
Kisima kisichokauka kabisa.
Maji yanatiririka, yanamwagika huko.
Mm.
Unajiuliza asili yake wapi, lakini wewe kila siku unayaona yanamwagika.
Hujui tu. Mifugo inakunywa, mimea inamwagiliwa, watu wanakunywa, watu wanafua.
Mimea inastawi, kila kitu.
Yaani wewe ni kama wanavyosema wewe mimi ni maji.
Mhm.
Usiponinywa utanioga.
Kwa hiyo mimi wananioga.
Usiponioga basi utafanyaje?
Utapikia, usipoyakuta kwenye mapishi, utakuta kwenye kufulia,
Ndiyo.
Tayafulia.
kwenye kila jambo lazima ukutane na maji.
Naam.
Lakini maji hayo wengine wanatumia vibaya. Wengine wanatumia vibaya.
Sisi Waswahili tunasema hata maji machafu yanazima moto. Yes.
Asante.
Flora, karibu.
Unayatumiaje vibaya maji?
Ah, mimi sitakusema bwana, niache.
Kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Pole kwanza, siku ile ilikuwa hivyo, niandikia message saa 9 Kwamba ndo umeingia.
Abe. Usiku. Nilifika saa 10 kama na nusu.
Really?
Mm.
Basi mimi nilikuwa naona kama saa 9, sio na mimi na usingizi wangu, maana nilisoma message usiku mwingi.
Mausingizi.
Lakini hongera sana.
Asante sana Dina.
Na hata wakati nakwambia Flora tuna tuzo, naomba uje. Nina sijui ulikuwa unaniambia unaenda sijui wapi, sijui
Familia na familia ina miguu yote iko pale kwangu.
Sijui kama nitaweza, lakini nitakwambia. Kwa hiyo ulivyoniambia unakuja nilijisikia vizuri sana. Yaani mtu atoke Mwanza ana drive mwenyewe, sio kama kapanda ndege.
Amekusurprise.
Ah, that was big.
Alafu mimi nishafika, niko ukumbini, unanitumia message. Uko wapi? Umekuja kweli? Uko?
Nilihisi hata umezima kwa usingizi.
Kwa uchovu. Mwanza umetoka saa ngapi?
Tulitoka jioni saa 10.
Saa 10. Na ukafika huko 11.
Mm. Saa 11 yani. Mm.
Wewe mwenyewe una drive?
Ah, nilikuwa na mkulima wa ile familia. Si mkulima nikisema hivyo naelewa umetoka Mwanza eh.
Mkwe.
Mkwe wa ile familia ambao amekatwa miguu, ambaye yeye ndo ameoa pale. Mlimchangia pale, mashallah alipata 300,000.
Wakina alipata 300,000, wakina mama walimchangia.
Mm. Mm. Walimchangia ndio.
Na ngoja nikwambie, wanaume wengi wamekuwa wananiambia, Dina unatuacha.
Ni kweli?
Mbona utupi kitu cha kutuchangamsha akili wa baba? Mbona wakina baba wa mama utawapa sijui bosi mama sijui nini nini. Sisi mbona hamna kitu? Nikamwambia sasa kwa nini nyinyi hamfanyi wenyewe kwa wanaume? Mimi nadili na wanawake. Hebu tafuta jambo. Kuna jambo nimelifikiria Swebe, watu mtanuniana.
Yeah. Mjini hapa.
Kama hujamnunia mkeo utamnunia mwanao.
Baba huyo.
Baba. Kama hujamnunia mwanao utawanunia majirani, utawanunia viongozi wa serikali ya mtaa na mjumbe.
Ikiwezekana hata master.
Kwa sababu ili ukidhi vigezo lazima wote wakupitishe.
Hawa watu lazima wahusike. Lazima wahusike.
Lazima wakupitishe kwamba unastahili.
Da. Sasa da, itapata kwa pagumu hapo kwa sababu watoto wengi wako kwa masingo mother.
Ndio mimi sijui.
Sasa sijui itakuwaje yani. Masingo baba tutatokeaje humo ndani humo?
Mjipange.
Tuanze kupitisha nani rujwa kidogo.
Na hiki kitu kikienda vizuri kitatusaidia, nafikiri wanaume mjielewe na mjitambue na msimame kwenye majukumu yenu ya
Yes.
Mi naomba unialike.
Mimi binafsi niwapongeze kwa sababu sisi toka mwaka jana wanaume wengi tumekaa tu tunalalamika maisha magumu, maisha magumu. Wakati wa nyinyi mnapambana, mnapigania mambo mbalimbali, wanajiongeza huku, wanajiongeza kwenye mabiashara, wanajiongeza kwenye harakati, lakini sisi tumebaki tu na ajira zetu alafu tunalalamika maisha magumu. Kwa hiyo wababa kidogo kuna wakati mwingine tuna baadhi ya wababa kidogo wanateleza, kuna wengine ndo hawajitambui kabisa. Kwa ile nguvu ya kwenu nyinyi kidogo tunasogea. Huo ndo ukweli wa mambo.
Kwa hiyo yule baba ambaye Flora alikuja naye akatueleza short story yake, wamama waliguswa sana, wakamchangia pale, mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye elfu ngapi, akaondoka na 300,000 yake.
Ndio.
Kweli, kweli
Safi.
Kwake kile ni kitu kikubwa, si kidogo, kwa ajili ya kumtia moyo.
kabisa.
Mkeo ameumwa, amekatwa miguu yote, mume yuko pale. Wangapi mnakimbia tu na ana mikono na miguu, na unakimbia kama Usain Bolt, ugeuki nyuma.
Na wanamkimbia.
Umeona eh?
Kisa anaambiwa hela ya kula, sijui baba, ada, anakimbia.
Ada.
Lakini huyu mke wake amekatwa miguu, Mama mkwe wake amekatwa miguu, shemeji yake amekatwa miguu siku moja na mke wake, shemeji zake wengine watatu wamekatwa miguu.
Yeah.
Mtu sio ajali, yani
Ajali.
Magonjwa.
ni ugonjwa ambao umekumba familia moja, watu 10 wamekatwa miguu wote. Kwa hiyo waliokatwa miguu pamoja na mke wake. Kwa hiyo mke wake alikatwa miguu akiwa ameshajifungua. Amejifungua kama leo, baada ya wiki akafyekwa miguu. Sasa alafu kibaya alipoenda kukatiwa miguu kutokana na uwezo mdogo Dina, alienda kukatwa miguu bwana na mtu alikuwa anajiita daktari, akawa amefukuzwa kazi serikalini.
Mm.
Hizi unga unga ukiwa na hela, akaenda kafungua ka dispensary kake huko ndani ndani.
Mama.
Ndipo alipoenda kukatiwa miguu yule dada. Alifika akachoma sindano ya ganzi. Yule baba si yule huyo kaka anavyokuhadithia nakwambia alikuwa anakata na msumeno kwa sababu anavokata si unakuwa amechoma sindano ya ganzi.
Mama.
Huyu kaka anakwambia wakati amemaliza kukata ule mguu wa kwanza alikuwa yuko salama. Alivyoanza kukata ule wa pili, ule dada alikuwa anasikia. Akamwambia dokta, niache, nasikia unachokifanya. Lakini dokta akaita wanaume wamshikilie.
Mm-mm.
Wakamshikilia, akaanza kumkata. Yule dada aliongea lugha zote unazozijua.
Yewu.
Anamwambia dokta, unaondoka na roho yangu. Dokta, unaondoka na roho yangu. Dokta, unaniua. Analia kuanzia mwanzo alipokuwa anakatwa, dokta ni chi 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 mpaka kamaliza. Akamshona akiwa anasikia. Baadaye ndo akamchoma sindano ya usingizi. Yule dada wakati anakuja amefika Mwanza aliniambia, dada Flora, aliniambia dada Flora, nimekuja kwa ajili ya kutafuta miguu ya bandia.
I can imagine. Yani hayo maumivu kama nimeyasikia mimi.
Lakini dadangu, kama mnaenda kunikata tena miguu, naomba mniache. Nitakaa hivi hivi nitazoea, kuliko nikaone kile kitu kilichonitokea mara kwanza. Kwa hiyo hawezi kusahau.
Mm.
Na pale ambapo nasema kwamba yule mwanaume ni mwanaume na nusu, ni kwa sababu alivyoweza kumhudumia kwenye chakula, amuogeshe, amgeuze, na mtoto amezaliwa.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anahudumia watu wawili kwa wakati mmoja, lakini pia hela hakuwa nayo.
Mtoto mchanga.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo alikutana nayo, ndio maana namuona yule kaka kama mwanaume na nusu.
Mm. Yeah.
Yeah.
Du, wanaume hao wachache sana.
Tupo wachache,
Wachache
Wachache sana.
tunahesabika.
alipendwa mwenzangu kule ukumbini mpaka basi
Wachache mno.
Yaani tunahesabika, yaani tupo wachache mno.
kabisa. Tupo na wewe upo.
Sasa unanitoaje mimi kwenye hilo kundi?
Lakini mimi narudi kiroho na kimungu zaidi kwamba Mungu akikupa sahihi, yule anayesema wakufa na kuzikana, shida na raha ndio hao.
Ndio hao.
Huyo sasa.
Wengine wote wanaoingia mitini ni wale wa bahati mbaya. Unajua hata kuna ndoa, kuna ajali ya ndoa.
Bahati mbaya zipo nyingi sana.
Yani inatokea ajali tu, mnaoana na mtu kumbe alikuwa siye.
Kweli kabisa. Mnakuta wiki nzima mnaongea mara moja tu.
Mm.
Hizo siku nyingine zote kapita huyu huku, kapita huyu huku, maisha yanaendelea.
Hizo ni ajali za ndoa kabisa. Yani imetokea tu basi, sio Mm.
Bahati nasibu. Hizo zinaitwa ndoa za bahati nasibu.
Flora ni mwanamke ambaye kwa mwaka wangapi sasa unafanya hizi kazi?
Miaka 14 sasa.
Miaka 14 amekuwa akifanya kazi za kijamii.
14 mingi.
Si kwamba katumwa na mtu. Unajua kuna ile umepewa jukumu na nchi labda, jumuiya fulani imekuteua.
Kujitoa.
Hii ni kujitoa yeye binafsi kama Flora Lauwo kwa kuanzisha foundation yake Nitetee, akaona aingie mijini, vijijini kwa ajili ya kuangalia watu, nani anahitaji kusaidiwa, nani anahitaji kutetewa, nani anahitaji jambo lake liingiliwe kati.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Ya, kwa hiyo amekuwa akifanya, akikutana na mambo mengi ambayo katika hali ya kawaida unaweza ukasimulia ukahisi ni hadithi za kufikirika.
Yeah. Kama hili la sasa hivi hili zito.
Kama hili jambo ambalo analiongelea ni kwamba ana familia sasa, watu 10 wako nyumbani kwake, nyumbani kwa Flora pale Mwanza, ukienda wapo pale.
Ndio. Hapo 10 ndio.
Kesi walionayo ndio hiyo ya miguu, wanakatwa miguu. Mimi nimekuwa nataka kujua yani kivipi, yani nini kinakuwa, nini hasa kinaanza mpaka yanakuja mtu anakatwa miguu?
Unajua Dina, wakati mimi nawafahamu hii familia nilienda kutengeneza kucha.
Mm.
Kwa hiyo yule aliyekuwa ananitengeneza ni mtoto wa hiyo familia ambaye na mamake alishakatwa.
Mm. Mm.
Akaniambia nina dadangu ambaye amekatwa miguu maskini ndo alikuwa anategemewa kwenye familia, dada naomba umsaidie. Nikamwambia amekatiwa wapi? Akanielekeza, nikamwambia mwambie aje Mwanza nimwombee miguu ya bandia. Akaniambia basi ngoja nimpe mamake namba yako ya simu akupigie. Bwana, nilivyokuja kuongea na mama, nikamuuliza mama huyu alianzaanzaje? Akaniambia mama, ninao watoto 7 wote wamekatwa miguu. Nikamuuliza unasemaje?
Mm.
Akaniambia na mimi. Kabla sijamaliza na mtoto wa kakaangu na mamangu na nikaona he, mbona hii kesi ya ajabu.
Mbona ni ukoo sasa? Mm.
Nikaanza kumchunguza zaidi, wamekatiwaje? Akaanza, nikamwambia nitumieni picha. Wakanitumia picha. Kwanza yule mama alivyokuwa analia, nilijikuta natoa hela ya chakula cha watoto wangu nikatuma nauli.
Mm.
Nikamwambia pandeni gari kesho mje wote.
Ili tuangalie ni yupi wa kupewa miguu, lakini pia kikubwa mpimwe, mjue tatizo liko wapi. Kwa hiyo wakaja wote, wakafika Mwanza. Nilivyoenda kuwapokea kwenye basi, nilianza kulia pale kama mwizi. Maana naenda pembeni najifuta machozi narudi. Naenda pembeni kwa sababu anashuka huyu hana miguu. Anashuka huyu vikanyagio vimekatwa nusu. Anashuka huyu kakatwa juu ya magoti, chini ya magoti. Anashuka huyu kakatiwa sehemu hii. Anashuka mtoto mdogo wa miaka 11 kakatwa miguu juu. Nikasema Mungu ni nini hiki?
Mm.
Basi nilichokifanya nikawachukua. Bahati nzuri nyumbani kwangu kwa jirani kuna nyumba ambayo nilikuwa nimechukua kwa ajili ya sober house ya wasichana. Nilikuwa bado hatujaanza. Kwa hiyo nikawaweka pale. Kwa hiyo ni kama niko nao kwangu kabisa. Kwa hiyo nikawaweka pale, nikaleta daktari pale nyumbani kwanza akawaona wote. Alivyoona akawaambia mimi naomba nirudi nikasome tena. Sijawahi kukutana na scenario kama hii.
Sijaelewa. Mm.
Watu nyumba moja mnakatwa miguu alafu mnakatwa asubuhi, mwingine jioni, mwingine kesho, mwingine kesho kutwa. Hii haijawahi kutokea. Akaniambia, akanishauri akaniambia serikali yetu inasaidia sana na imefunguka zaidi kupitia tangu Rais Magufuli kuanza tena msimu mwingine. Kuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kufuata matatizo ya nyumbani, yale matatizo ambayo ni ya kutisha. Kwa hiyo wanakuja wanafanya research, vipimo vinaenda, ikiwezekana vinaenda hata mbali zaidi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilianzia hapo, nikawapeleka kituo cha afya, wakafanyiwa vipimo, nikawapeleka hospitali ya mkoa. Hospitali ya mkoa akaniambia, bahati nzuri wakati tunakimbizana twende kwenda hospitali ya mkoa, tukapigiwa simu kwamba kuna mwingine kule miguu imeanza, ambaye ni nani? Ni kakake na ule mama. Ni daktari mbaba ana mke na watoto 7 alisema.
Mkaka. Kwa hiyo inaenda hadi kwa wanaume, sio watu, sio wanawake.
Hadi kwa wanaume ndio. Akasema ni vizuri aje huyu ambaye tayari ana hilo tatizo lipimwe kwa vile vijidudu vikiwa viko vinaendelea.
Ndio linaanza.
Nikatuma nauli, nikamwambia wanamuita mjomba. Nikamwambia mjomba, panda gari kesho asubuhi, hakikisha umefika Mwanza. Akapanda gari akafika Mwanza, akafika usiku. Kuna mkulima huyo aliyeoa kule,
Yeah.
huyo alikijana aliyeoa mkwe.
Mm.
Akaenda stendi kumchukua, useme ni dereva mzuri. Alivyoenda kumchukua stendi, yule baba akaanza kumswalisha maswali. Anamuuliza, ehe, hebu nikuulize, nini kiko huko? Tunaenda kufanywa nini? Akaambiwa wanataka kwenda kukupima mjomba.
Mm.
Wanaenda kunipima nini? Wanakata kinyama hivi, kinyama, alafu wanakwenda kukipima ijulikane ni nini, mpewe chanjo. Akasema hapana, hapo mjomba, hapo siko tayari. Twende tu, lakini siko tayari kukatwa kinyama. Akaambia mjomba, unapanda fast jet. Yaani huyo anajua tu fast jet ndio ndege iliyopo anajua. Akasema mjomba, unaenda kupanda fast jet, unaenda Dar es Salaam, utafikia hoteli nzuri, utatolewa kinyama. Akasema hata kama niyo fast jet, niende da na miguu yangu, nirudi sina miguu. Na hii miguu mkishaichokonoa tu kidogo imeoza. Kwa hiyo mimi sikujua yote hayo, nikampokea, nikampeleka kwanza hospitali.
Mm.
Hospitali daktari akaniambia huyu muache, atafanya process ndefu. Kwa hiyo wewe nenda tu, endelea na kazi zako, utakuja kumchukua. Bwana, nilivyotoa mguu kumbe naye alikimbia. Kwa hiyo nakuja
Maana aliona dalili za misumeno zinakuja hapa. Sio sije nikakuta mimi miguu ndo inaondoka.
kabisa nilivyokuja kukutana naye jioni nyumbani, kwanza akaanza kuniambia, nilimkuta napepea miguu hivi na kanga.
Mm.
Nikamuuliza inawaka moto hivi afu imeshaanza kuwa meusi.
Inauma.
Nikamuuliza daktari amesemaje, akaniambia dada, nakusikiliza wewe. Yaani mimi sina neno kabisa.
Mm.
Mimi nakusikiliza wewe. Kumbe ameshakimbia hospitali. Nikamwambia kwa hiyo uko tayari kupimwa? Niko tayari. Hamna neno, kesho tu mimi naenda. Nikamwambia sawa, basi nienda kuongea na daktari mchana, kesho utaenda. Ndio asubuhi yake mimi naondoka kuja Dar sasa.
Mm.
Nimeshafanya process zote, aende hospitali aendelee na vipimo, akatoroka.
Kashaondoka sasa.
Saa 12 akaliamsha. Alafu hiyo usiku alilala anagombana na dada yake. Dada wewe mtu mbaya sana. Wewe kwa sababu ulifyekwa miguu yako.
Mm.
Unataka na mimi nifyekwe miguu kabla haijaoza? Iache ikatwe yenyewe. Acha kuilazimisha dada, wewe ni mtu mbaya. Dadake akamwambia inabidi urudishe nauli ya watu.
Mm.
Umetumia shilingi 70,000. Lazima uzirudishe. Niko tayari nitaenda kuuza hata shamba. Nitazirudisha lakini sio kukata miguu yangu.
Mm.
Niacheni wake moto, nitakunywa dawa za kienyeji mpaka pale ambapo nitaweza. Lakini Dina, ukikutana na ile familia hata kama una machozi ya chuma yatatoka.
Mi nataka kujua hii shida imejulikana lini? Yaani imewaanzia lini?
Imeanza yule mama ana miaka 70.
Imekuwepo kwa muda gani? Mhm.
Mama yake alikatwa miguu na yeye. Alikatwa kabisa mpaka kwenye vikanyagio.
Mhm.
Bibi yake mzaa mama na yeye alikatwa. Bibi yake na yule kule na yeye ndo alianza kukatwa. Kwa hiyo iko tangia vizazi.
Kwa hiyo ni generation ya yaani ni huko
Yeah.
Inatokea huko ndani.
Tunaongelea msui miaka ya ngapi sasa? Kama ndio imeenda hivyo.
Miaka karne hiyo.
Kwa hiyo inaenda kwa watoto, kwa wajukuu, inaenda hivyo.
Itaenda.
Kwa hiyo unakuta yule mtoto ambaye wewe msichana aliyekatwa na msumeno alisema, Mungu, Mungu wangu, mwanangu anakuja kukatwa miguu kama ambavyo nimekatwa mimi. Serikali tusaidie jamani. Mbona kama tunalia hakuna anayetusikiliza. Hii serikali tusaidie. Watoto wetu watakatwa, wajukuu watakatwa, vitukuu vitakatwa, kwa sababu na mimi ni kitukuu cha yule aliyekatwa. Kwa hiyo inaogopesha.
Okay, katika kufuatilia yani kiubinadamu, kinadharia. Maana kuna kisayansi sasa.
Yeah.
Wenyewe wamekuwa wakiishi nayo vipi toka enzi hizo mpaka leo? Maana kunajua kuna zile imani kwamba labda kuna babu yao mmoja alikiuka miiko au nini, vipi?
Yule mama nilijaribu kumdodosa kuhusiana na kwamba ni nini kilichotokea ulivyojaribu kuuliza hata mababu zako. Alinitajia kitu cha ajabu ambacho siwezi hata kukirudia, kitu kukuru, sijui kitu gani huko. Nikamuuliza hicho manake ni nini? Akasema hata mimi mwenyewe sikijui, nilikuta wanakisema ndio hicho kinasababisha tukatwe miguu. Nikamuuliza mama, kwa hiyo nyie mnaendekeza hicho ndo mkatwe wote? Akasema ndio mama.
Hicho kitukukuru iko
Kitukutukuru, alikitamka kitu cha ajabu ajabu.
Yaani hicho
kinahusiana na nini? What is it?
Yeye aliniambia hata yeye alisikia hilo jina, lakini hajui ni nini, hata kimila hajui ni nini, hata kikabila hajui ni kitu gani. Lakini yeye alikuta wakiliongea. Nikamuuliza, yawezekana bibi yako alifanya makosa huko akalaaniwa kwamba wewe na kizazi chako mtakatwa miguu. Akaniambia mimi sijui. Nikamwambia kikitokea kitu kama hiki, familia nyingi pia wanaenda kwa waganga kuuliza kuna nini kimetokea. Akasema mama, mimi kwa mganga sijawahi kwenda.
Ni Waislamu au Wakristo?
Ni Waislamu, ni Waislamu.
Hawajaenda kwenye visomo vile vinavyosomwa.
Anasema walishasoma dua zote unazozijua, walishaenda mpaka kanisani, walishaombewa kila unapopajua, lakini wanaombewa baada, yani tena wakitaka kuchokoza waende kwenye maombi. Wakifanya tu maombi, wamefanya maombi leo, wape wiki mbili, mguu unaanza kuwaka moto. Alafu
Kila mtu ana asili yake, asili kabisa ya ndani. Wao watu wa asili ya wapi?
ni Wahaya ambao ni wale walioko kwenye mipaka
Wao wanakuwaga wamechanganya wale.
wa Uganda na Tanzania nadhani, kwa sababu anakwambia wao kuna kipindi ambacho walishahama, walishaenda kabisa ng'ambo ambapo ni Uganda kwenda kutafuta dawa, lakini bado inashindikana. Anasema nikisema leo nasoma dua, naomba, nafanya nini, ujue mwezi haupiti watakatwa.